Msigwa ni kama ameendelea kutupa dongo kwenye upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ameendeleza pale pale ambapo alikuwa ameishia, licha ya kwamba amekuwa akiendelea kuzungumza kuhusiana na Chadema, lakini pia ameendelea kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo alikuwepo katika chama hicho, lakini pia amekuwa akionyesha ni kwa uthubutu gani ambao aliufanya yeye kama Msigwa kuamua kuondoka kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuelekea kwenye Chama cha Mapinduzi, na kudai kwamba watu wamesema kwamba yeye atapotea kisiasa na atakuwa hana nguvu tena ya ushawishi kwenye upande wa kisiasa. Sasa hii imeweza kumchukua nafasi nyingine tena mchungaji Peter Msigwa ya kuweza kuandika kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa X na kuweza kuwakataa wale wote ambao walikuwa wanaamini kwamba Msigwa anaweza akapotea kisiasa, licha ya walio wengi kusema kwamba kwa sasa hana ushawishi wowote kwa kuweza kuwashawishi vijana kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanajenga hoja kadha wa kadha ambazo zimekuwa zikiendelea. Kumbukwe Msigwa ni mmoja kati ya watu ambao wamehama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akiendelea kukinadi na kukizungumza kwa ubaya zaidi chama hicho na kuonyesha ni kwa namna gani basi wao kama Msigwa anaweza kuhakikisha anakipigia kelele chama hicho na baadaye kuonekana hicho chama kina changamoto kweli kweli. Sasa ni kusomea kile ambacho amekiandika mchungaji Peter Msigwa kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter. Amesema hivi: "Oh, Msigwa kuhamia CCM kajimaliza kisiasa. No thanks kabisa. Yaani siasa nchi hii lazima ufanyie Chadema. Wewe ambaye hujaisha kisiasa unafanya nini? Kisiasa ukoje? Oh, vijana msitoke Chadema, mna future nzuri. Uongo mtupu. Hao wanawaambia mna future, wao wenyewe hawana future." Kwa hiyo hao maneno ambayo alikuwa ameandika mchungaji Peter Msigwa kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mara baada ya kuonekana kwamba watu wengi wamekuwa wakimnadi na kumzungumza kwa ukubwa zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa ni kusomee baadhi ya comment za watu hapa akiwa anaeleza kuhusiana na hicho ambacho kimeendelea. Mtu wa kwanza sema, wewe endelea kupiga kelele lakini wenye chama chao wanakuita mkimbizi. Mwingine anasema mchungaji unapiga vijembe kuliko siasa. Kama umeamua kuwa CCM komaa na sera za CCM. Mwingine anasema mchungaji unawapiga kwenye mshono. Mwingine akasema kwamba mchungaji una miaka 57 lakini bado unaitafuna future kupitia mapambanio. Hii inawafundisha vijana kwamba msikate tamaa kabisa. Mwingine anasema piga maeneo ya kichwani watahema tu. Mwingine anasema kwamba piga ya kichwa. Anajua kusoma hizi comment utaishia kucheka tu. Mwingine anasema piga ya kichwa bado wanapumua. Hatari sana hizo. Mwingine anasema sema umegundua jua linazama mzee. Mwingine anasema unapiga kwenye mshono tu. Mwingine anasema kwamba majamaa wanafanya vijana wa Bavicha kama vijana wao wenda wazimu. Mwingine anasema hapa ulikuwa na future gani? Mwingine anasema mkimbizi wewe. Mwingine anasema njaa itakuja kukuua. Mwingine anasema njaa mbaya sana. Mwingine anasema mchungaji wa mchongo, umekuwa mbunge miaka 10, mwenyekiti wa kanda miaka 7, mbona hujaondoka hata mwenyekiti wa kitongoji hata mmoja? Tumbo litakuua, rudisha hela za kujenga ofisi ya chama zilizochangwa ukara wa ajabu sana wewe. Baki tu unalialia na kuelekea huko CCM. Mwingine anasema unajitetea sana mheshimiwa. Mwingine anasema yani huyu jamaa anajiona ana future sana kuhamia CCM wakati hao CCM wenyewe hawana time naye. Unajiongelesha sana mtandaoni humu, mwaka wako ni 2024, mwakani wewe hapo CCM ni useless. Mwingine anasema mbona hawakupi cheo au ndo umepewa kazi ya uchawa? Mwingine anasema unasema ulichochezea pesa hadi sasa unachomiliki mjini ni kaosh tu. Vijana wanasema njaa ilikuwa inakupanda kichwani. Mwingine anasema muda unaongea wenzio walishamalizaga huko lakini wapo kimya. Unadhani wewe kuendelea kuinanga Chadema ndo unaonekana shujaa? Wenzio wanakufanya dustbin kama hujui kutembea wewe mwenyewe na mikutano.
Wakishamaliza wanakudump. Mwita Waitara yuko wapi? Mwingine anasema umeshindwa kumove on, sio eh? Mwingine anasema vipi, mbona tangu uhamie CCM unalalamika tu. Mwingine anasema move on mjomba, Chadema ni dude kubwa sana. Dikteta Magufuli kafa, yuko huko kuzimu na kakiacha chama hai, kaondoka Dr. Slaa Mashinji na Samia ataondoka madarakani na ataiacha Chadema bado inaishi na bado imara kabla ya wewe kukiwa. Utakufa wewe na ukoo wenu wote mtaiacha Chadema. Mwingine anasema ila mchungaji, huwezi kuishi bila kusema Chadema, huo ndio ukweli halisi. Mwingine anasema mwenetu unagubu kifupi ulipo unanyanyasika, uishi bila kumsema ex wako. Mwingine anasema kaka Peter Msigwa, wewe usiwasikilize bana, endelea kusonga mbele. Uzuri ushaingia CCM na unaona ukweli na uhalisia wa siasa safi na haki, endelea kuchapa kazi. Mwingine anasema hivi Msigwa, una akili timamu kabisa wewe, unaondoka Chadema na ukawa unakuna mtu anayekuuliza sasa masuala ya Chadema kila posti, hujui kama unashusha brand na chama chenu. Hivi una mfano wa Chadema haipo siasa yuko atakayefanyia wapi? Maana kidogo Chadema kuna kazi ya kufanya, wewe kazi. Mwingine anasema ndio ujue kuchamba wananchi, sasa ni zamu yako. Mwingine anasema umeisha, ndio maana kila siku huachi kuhitaji Chadema, kila kitu lazima uandike Chadema. Andika chama chako kipya ukiachana na mpenzi wako, kisha kumtaja kila siku ni dalili kuwa au bado unampenda au una stress za kuachika. Mwingine anasema maamua kufanya maamuzi basi afanye. Mwingine anasema tatizo wewe una hama Chadema kwa kukosa cheo, wakati una cheo kuhama wala hukutaka kuongea lolote kuhusu Chadema. Sasa ningekushauri kaka, tulia kwanza uone mwelekeo wako huko uliko, sio kama hizo posho tunazipata milele. Mwingine anasema wewe future yako ilikuwa wapi? Mbona kama career yako yote umeipata Chadema na robo tatu ya maisha yako ya kisiasa umekuwa huko. Ulifikiria pick huku siasa ndio wakati wako wa kupromote. Mwingine anasema kwa hiyo unashauri nini kwamba mchungaji kwa maneno yako? Mwingine anasema mbona unajihami, mtu mzima hayuko hivyo, wewe kama umejipata kaa kimya, piga kazi. Mwingine anasema kuungana na watesi wa wananchi sio siasa, huwezi kupigana na kupindua pindua ukiwa dampo. Mwingine anasema maneno yako ya kisaikolojia yanaonyesha bado na roho yako na nafsi yako vinapata maumivu makali vikiwa Chadema na vinajiumiza sana kwa nini viliondoka Chadema. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja amekuwa akiendelea kuandika kile ambacho anakiona yeye ni sahihi. Mimi naitwa Ezekiel Mtegere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kutana notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.